Rekodi hizi zinaweza zikawa zimebadilika kutokana na mpinduko wa miaka na jinsi ambavyo mabadiliko ya gharama za ujenzi na gharama za maisha zinavyopanda, lakini na jinsi ambavyo vipato vyao kwa kila mmoja vinaongezeka. Lakini listi hili pia linaweza likabadilika hata kwa wakati wowote ule. Lakini leo tunakuletea mastaa 10 wenye mijengo ya maana Tanzania. Tofauti na miaka iliyopita, mastaa wa bongo wa sasa hujiona wamefanikiwa ikiwa watamiliki ardhi na nyumba au nyumba za kifahari tofauti na hapo awali. Matanuzi kwao imekuwa ni sehemu ya maisha ya mastaa wengi duniani, hivyo hata wanapoamua kufanya mambo ya maendeleo huhakikisha wanafanya yale yatakayoendana na hadhi yao, tofauti na miaka iliyopita. Leo hii hata wanaomiliki magari makali ukiwachunguza kwa undani utagundua tayari wameshawekeza katika ardhi na wameshaanza ujenzi wa nyumba za kifahari. Leo tunakuletea orodha ya mastaa 10 wa bongo wanaomiliki nyumba za kisasa zenye thamani kubwa. Orodha hii haijazingatia nafasi zao. Wa kwanza basi ni Lady Jaydee. Huyu ni msanii anayejiheshimu na anayejijengea imani kubwa kwa mashabiki wake na wapenzi wa muziki Afrika. Fedha yake awali kabisa aliyoichuma kupitia muziki aliwekeza kwenye ardhi na kuwa msanii wa kwanza Bongo aliyemiliki nyumba ghali maeneo ya Kimara, Dar es Salaam. Hata hivyo hakuwahi kutangaza thamani ya nyumba hiyo. Pia anatajwa kumiliki mali kadhaa. Mwingine ni Professor Jay. Huyu aliwahi kutangaza kwamba nyumba yake aliyoijenga Mbezi ya Kimara, Dar es Salaam ina thamani ya milioni 100. Huyu alikuwa miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa kutangaza kumiliki nyumba zao wenyewe, hali iliyoongeza mwamko kwa wasanii wengine wachanga kuwekeza katika ardhi. Mwingine ni Madee. Huyu ni mwanamuziki mkongwe kutokea Tanzania, kundi lake lililotamba la Tip Top Connection kwa wakati wake. Pia amejulikana zaidi kwa jina la Rais wa Manzese. Amemiliki nyumba za kisasa, lakini mojawapo ni nyumba iliyopo maeneo ya Mbezi, Dar es Salaam. Ni nyumba ambayo hajawahi kutaja kiasi cha fedha halisi kilichotumika kuikamilisha licha ya kuonekana kuwa imegharimu fedha nyingi sana. Huyu hapa mwingine Diamond Platnumz. Mwaka 2015 ulikuwa ni mwaka wa star huyo baada ya kufanikiwa kuhamia katika nyumba yake iliyopo katika eneo la Madale Tegeta, Dar es Salaam. Nyumba yake hiyo ambayo ilidaiwa kuwa na choo kilichofanikisha kwa kujengwa kwa dhahabu na ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 70 kwa mujibu wa msanii huyo. Nyumba hiyo iligharimu zaidi ya shilingi milioni 280 na ikachukua takriban miaka miwili kumalizika, na ndani kwake kuna bwawa la kuogelea, gym, dancing hall, studio, darts courts na basketball courts. Kumbuka kwamba Diamond bado kutokea mwaka huo ana mijengo mingine mingi na ya kifahari zaidi ya hiyo, lakini tumemweka hapa kwa kuwa tumethamini uwepo wa wasanii wenye nyumba zao. Mwingine ni Nay wa Mitego. Ni mwanamuziki wa hip hop ambaye alifanikiwa kuwajuza mashabiki kwamba aina hiyo ya muziki kwa sasa inalipa baada ya kujenga nyumba ya kifahari iliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 180 kwa mujibu wa Nay wa Mitego. Alianza kujenga nyumba hiyo tangu mwaka 2013 na ni miongoni mwa nyumba zake tatu, huku nyumba zake mbili zikiwa bado hazijakamilika. Huyo hapa ni Masanja Mkandamizaji. Licha ya kumiliki mashamba makubwa ya mpunga na miradi kadhaa, Masanja Mkandamizaji anamiliki nyumba tatu za maana Dar es Salaam kwa rekodi zizi na nyingine ambazo hatuzifahamu. Moja ni ghorofa iliyopo maeneo ya Tabata, nyingine Kigamboni na nyingine haifahamiki eneo iliyokuwepo. Hata hivyo, imebainika kuwa mbali na mijengo yake hiyo nyumbani kwao Mbarali Mbeya, ana mjengo wa maana sana. Mwingine mzee wa Ororufemi, Juma Jux, mwanamuziki Juma Jux, yeye ni mmoja kati ya wasanii waliofanikiwa kupitia kazi zao za sanaa baada ya kujenga jumba la kifahari lenye ghorofa moja ambalo mpaka sasa bado haijajulikana jumba hilo thamani yake. Lakini kwa mujibu wa Jux, jumba hilo ni ndani kuna studio, bwawa la kuogelea, gym na sehemu nyingine za muziki ambazo zitatumika kama studio, alivyotangaza Juma Jux. Chege na Temba, hawa pia ni wasanii wakongwe. Hawa ni wasanii wanaotokea katika kundi la TMK Wanaume Family lililo chini ya Said Fella. Wawili hawa wanamiliki nyumba mbili kila mmoja. Fella amesema amekuwa akifanya hivyo kwa wasanii wengine. Fella amesema amekuwa akifanya hivyo kwa wasanii wengine ambao walishatoka ndani ya kundi hilo wapatao 7. Tukinukuu Fella aliwahi kusema, nilishawakabidhi waliotoka, sitaki kuwataja kila siku maana wanaambianaga kwa nini nawataja, lakini nishafanya hivi Kwa wasanii wangu sio chini ya 7. Thamani yake bado hawajaweza kupiga mahesabu, maana ujenzi wake ni wa kimaskini na unafahamu wakipata shilingi kadhaa wanaziwekeza kidogo kidogo mpaka nyumba inakamilika. Kwa hiyo lakini imetumika fedha nyingi. Temba na Chege wana nyumba mbili mbili. Fela aliwahi kusema hivyo. Idris Sultani, mshindi wa Big Brother Hot Shots, alifanikiwa kujipatia kitita cha dola za Kimarekani 300,000. Yeye anamiliki jumba lenye ghorofa moja. Hata hivyo nyumba hiyo bado hajazungumzia sana kuhusu gharama. Mwingine ni AY. Huyu ni kati ya wasanii wanaomiliki fedha, kampuni na mali kibao, lakini hawapendi kujionyesha. Chanzo makini cha karibu na msanii huyo kimesema kuwa AY ni msanii anayemiliki biashara nyingi ndani na nje ya nchi. Anadaiwa kumiliki nyumba na viwanja kadhaa Dar es Salaam na kwinginepo, sambamba na maduka kadhaa Nairobi, Kenya. AY aliwahi kukaririwa akisema kuwa na mpango wa kununua nyumba Kenya na kufungua maduka kwa kuwa ni sehemu ambayo anakwenda sana kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali. Listi hili usishangae kuto kuona wasanii wa mwaka 2024 miaka ya hivi karibuni hawajakuwepo, lakini tumeheshimu uwepo wa kazi zao katika muziki na muda ambao wamewekeza, ndio maana tumekuja na hawa. Lakini rekodi zao hizi zimeweza kubadilika kulingana na mazingira, jinsi ambavyo wanafanya biashara pamoja na mzunguko yao ya pesa.